Wengi tunakumbuka Tanzania imeweka rekodi kubwa sana katika nyanja ya michezo ama sekta ya michezo. Hapa nazungumzia mpira wa miguu ambapo jana tumeshuhudia kwa mara ya kwanza Tanzania ikipeleka timu mbili robo finali katika michuano ya CAF. Hapa naizungumzia Simba Sports Club katika michuano ya CAF Champions League pamoja na Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni michuano mikubwa kwa level ya mpira wa miguu hapa barani Afrika na Tanzania kwa mara ya kwanza tumefanya hivyo. Lakini mbali na Tanzania, Yanga pia wameweka historia yao kwa mara ya kwanza wakiongoza kundi katika hatua ya makundi, kitu ambacho hawajawahi kukifanya. Tumeshuhudia mara kadhaa miaka hivi karibuni wakishika nafasi za mwisho katika makundi na kushindwa kusonga mbele, lakini safari wanasonga mbele na kwa mara kwanza wakiongoza kundi. Niko na moja ya mashabiki wa Yanga hapa katika mamlaka mji mdogo wa Mbalizi leo nikitembelea hapa kuja kupiga nao stori mbili tatu, wao watatueleza pengine hatua hii wameiona kwa namna gani kwa upande wao kama Da Young Africans. Bwana, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Robert Isaya Philemon. Ya, anapatikana hapa mji mdogo wa Mbalizi, Mbeya.
Wana Msimbazi huko wanasema utoe sauti vipi? Kinyonge.
Sio kinyonge, yani unajua vibe limekuwa kubwa sana. Nimeshuhudia timu yangu kwa mara ya kwanza inaingia robo finali, yani uko nyuma ni kwa kinyonge, unajua nimetoka kwa kina Ipe. Ila hapa nilipofika kwa kina Msonda ise. Big up sana mimi mwenyewe. Vibe
Bwana, sasa ili vibe limeanza saa ngapi jana mara baada ya kushuhudia Yanga anaongoza kundi na kwenda robo finali?
yani sio vibe limeanza saa ngapi, vibe nilikuwa nalo kitambo, yani kabla ya mechi, kwa sababu nilikuwa najua yule Mwarabu lazima afe. Yeye alinipiga mbili huku ndalipa, haijalishi ndampiga kimoko, ila issue ilikuwa ni lazima nihakikishe huyu nilipe zile mbili, yani nimuulize alinifungaje fungaje.
Lakini jana watu wanakuambia kwa nini zimeishia mbili wakati ulikuwa wanaweza kupiga nyingi pale.
Hali ya hewa na yenyewe ilichangia, mvua ilinyesha. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona upande wa kina Juma kule mipira ilikuwa isogei, mpira ulikuwa unakwama. Yani wale wangekutana na uwanja upo fresh, wangeokota tano wale uwanjani mle.
Lakini mnyama aliua mtu saba pale.
Sasa sasa alikutana na kilema, unajua vilema wawili wakikutana, mmoja na magongo, mmoja ndio hivyo anachechemea. Kwa mmoja tu atakubali kwamba mmoja yani sijui nikwambiaje, atapatikana yule ambaye ana uwezo wa kukimbia vizuri.
Roho ya Kilema.
Ya, sasa unamuona yuko vizuri Oloya yule.
Mbona Mazembe ulimpa nyingi pale na Kilema?
Sasa ile kipigo cha Mazembe itakiwa apewe jana Monastir, lakini kidogo hali ya hewa ilimsaidia. Alikuwa anakufa nyingi sana yule. Mwenyewe uliona kama uliangalia mpira.
Watu wanasema eti Mwarabu Koko yule.
Mwarabu Koko wako huko kwa EF huko ndo Baruku huko ndo wapo. Sisi tunajua wale wametoka Tunisia. Sasa hapo watajua wao. Sasa unajua tulivuka ambapo sio sehemu sahihi pale. Lakini wewe mwenyewe unaona pale Azam naye kaenda kachukua alivyochukuliwa. Nasubiri naye dunduka aende pale. Mimi nakuhakikishia hatoki kwa Mwarabu Koko.
Atoki pale.
Hawezi kutoka.
Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga anakuambia Mwarabu Koko wako EF kule ambako yeye alikula moja na Azam kala moja. Mwarabu Koko anamsubiri dunduka. Watu wanakuambia ulipiga Kilema zile saba zile.
Mimi sikupiga kilema, ile timu ni timu kubwa Afrika. Yaani mnapozungumzia Horoya ni timu kubwa Afrika, ila alikutana na timu bora iliyomzidi uwezo, wala sio kilema yule.
Unaionaje hatua ambayo Tanzania sasa imepiga timu mbili hatua ya robo finali michuano ya Afrika?
Kwa kweli sisi kama Tanzania tumefurahi sana kupitisha timu mbili kimataifa, yani robo finali. Yaani kwa kweli tumefurahi sana sana, hatujawahi. Na wenzetu hawa wa makorokoro hawa wamefurahi, yani tumefurahi na wenyewe kuungana na sisi ambao sisi tumeshazoea mashindano haya.
Nyinyi kwenu kawaida hiyo.
Ni kawaida tu sisi hiyo.
Yaani mshazoea yani.
Tumeshazoea sisi kufika hapa, ila sisi tutaweka sherehe pale tutakapofika nusu finali, ndio tutaweka sherehe na kuvuka zaidi ya hapo ndio tunaweza kuweka sherehe, ila kwa saizi sisi hatuweki sherehe wala kushangilia. Sisi ni kawaida yetu.
Lakini wanasema hata wakati mnaenda kule nyinyi mlienda kimchongo mchongo baada ya kubeba beba, si mlikuwa mabingwa nyinyi?
Sisi tulikuwa mabingwa, wao ndio walikuwa mabingwa. Sisi hatukuwa mabingwa. Sisi ndio tumewezesha kwanza timu nne zishiriki kimataifa. Umeona? Bila sisi hizi timu nne zisingekuwepo, hata wao pia hata mwaka jana wasingeshiriki kimataifa bila sisi. Sisi ndio tumewezesha timu zifike nne kwa sababu tunaweza kufika robo finali hapo.
Yanga kwa mara kwanza anaongoza kundi. Unaiona wapi Yanga katika hatua ya robo finali? Tuangalie kamera hapa mbele.
Asante. Yanga ya sasa hivi ni Yanga ya ukweli, sio Yanga ya kubabaisha. Yanga imefika robo finali kufuatana na mikakati iliyoipangilia. Na Na Yanga ni Yanga ambayo hata wenzetu wapinzani wanajua kweli Yanga sasa hivi ni Yanga kweli. Unaona? Kwa hiyo hakuna upinzani wowote ambao utazuia Yanga kusonga mbele.
Unaionaje performance ya timu yako kuanzia mmeanza mchezo wa kwanza ugenini, mnapoteza mbili, mnakuja kushinda nyumbani, mnaenda kusare away, mnarudi kushinda nyumbani na sasa mnaenda robo finali. Unafikiri kuna uwezekano wa kuvuka robo finali kwenda nusu au mpaka finali?
Sawa. Yani ilivyo sasa Yanga ya sasa hivi. Yanga wanapiga mpira, yani wanavyopiga mpira, wanavyosonga mbele ndio wanavyojifunza zaidi. Kwa sababu ukianza kuangalia mechi zote za nyuma walizocheza, yani na zingine zinazofuata, wanazidi kupanda, yani kila kunavyokucha wanazidi kusoma kwamba hapa twende vipi, hapa twende vipi. Kwa hiyo Yanga inaenda kwa mahesabu, ina maana inaenda kwa mahesabu kwa sababu inawachukulia, yani inaenda kwa kisomo. Yani tuseme kocha wetu yuko vizuri. Akicheza leo mechi ya leo, akicheza na mechi leo, ya kesho inakuwa zaidi zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo wanazidi kwenda kwa kuzisoma timu. Wakikosa, yani anapokosea kosa la leo, la kesho alirudi tena, linapanda juu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi kwa kweli hapana, itazidi kusonga mbele na hiyo robo finali itapita mpaka nusu finali, mpaka finali yenyewe itaingia Yanga.
Sasa mimi ni mnyama damdamu.
Mnyama damdamu.
Kwa jina naitwa Andrew Joseph Karinga. Labda mimi nichukue nafasi ya pekee kabisa kwamba Tanzania kiukweli tumeshapanda, tuko vizuri. Kwa wenzetu Yanga kwao imekuwa kama ni ndoto. Lakini niseme tu kwamba mimi niwapongeze Yanga. Yanga ni watani wa jadi, niwapongeze kwa hatua waliofikia jana. Kwao imekuwa ni ndoto. Nina jirani yangu pale leo hajalala usingizi, amepiga mziki usiku kucha. Lakini sikumshangaa, nikaona ni kawaida kwa sababu kwake ni kama ndoto kwa kweli.
Sasa hapo unawapongeza au una nani kidogo?
Kimtindo nawapongeza. Kimtindo nawapongeza, lakini pia nichukue nafasi ya pekee kabisa nimpongeze na Mama Samia kwa hili analolifanya. Kiukweli ametuhamasisha sana, amehamasisha timu. Ile milioni 5 5 ya kila bao na nini, naweza nikasema hata Yanga wamefika huko ni kwa sababu ya ahadi ya Mama Samia, zile milioni 5 5. Ni hilo tu kwa kweli kiongozi.
Kwa milioni 5 ndo zimefanya Yanga waongoze kundi.
Kiukweli imewahamasisha, kwao ni kama ndoto kwa kweli.
Kwamba bila milioni 5 ilikuwa patupu.
Ilikuwa patupu, ilikuwa patupu kwa kweli. Wasingeenda majaribani kule wakafungwa na EF.
Kwa milioni 5 of course zimeongeza chachu, lakini bwana wawe na heshima kidogo, wawe na heshima na Yanga.
Kwa milioni 5 zimeongeza chache.
Ya zimeongeza chachu, lakini wawe na heshima na Yanga. Wao walicheua pale kwa Raja, wanasema Waarabu kokwa.
Kwa level yao ya shirikisho wamejitahidi kwa level yao ya shirikisho. Sisi kila ubingwa huku kwa kweli tuko vizuri, tuko vizuri. Lakini kwa level yao wamejitahidi.
Yaani kwa nini hutaki kukubali kwamba wana uwezo?
Kwa level ya shirikisho, nimesema kwa level ya shirikisho. Hawawezi kutukuta sisi kila ubingwa.
Shirikisho mimi naongoza kundi mwanangu, nina pointi 10. Yaani huyo Mwarabu koko unayemsema anashika nafasi ya pili. Sasa inatakiwa uwe unajieleza vizuri. Sawa, wewe ni mtani lakini bwana kubali tu sehemu zote. Yaani wewe hata ukishinda goli 100 kwenye klabu bingwa huko, nafasi ya kwanza ushiki babu. Mimi hapa nashika. Huku kwenye ligi kuu hata uje umpige huyo EF goli 750, nafasi ya kwanza unikuti.
Bali kweli kutosha.
Inabidi tu akubali kwa sababu nimemzidi uwezo, yeye mwenyewe anajua.
Inawezekana?
Kiongozi kwa hapo, kwa kweli pointi 8 umetuzidi ni nyingi bwana. Niwe mkweli, siwezi kumkuta kwa kweli.
Bwana, Simba wamekubali vipi? Mzee kakubali. Wewe unakubali?
Mimi nakataa.
Kwamba nane unamkuta?
Mtani namkuta kwa sababu ana mechi nyingi ambazo naye kwake ni ngumu.
Msimbazi vipi? Ubingwa upo?
Mimi nasema upo kwa sababu mechi zilizobaki ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Tayari mimi nimeshampata huyo, sina wasiwasi naye.
Bwana, hizo ni mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumza kuelekea hatua ya robo finali michuano ya CAF. Timu mbili kwa mara kwanza Tanzania ikiweka historia ya kuingiza timu hizo. Hii ni historia ambayo imewekwa na haitasahaulika. Mimi naitwa Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.